Pokea dakika chache zilizopita ni kwamba mabunge ama bunge la kaunti ya Kisumu limeweza kupitisha mswada wa BBI ambao uliwasilishwa kwao tarehe 2 mwezi huu wa Februari. Spika wa bunge hilo amesema kwamba waliweza kushauriana na kuwahusisha wananchi jinsi ambavyo inahitajika kisheria, na sasa hivi kilichosalia ni yeye kuwajulisha maspika wa bunge la taifa na lile la seneti kuhusu uamuzi ambao umeafikiwa na bunge la kaunti ya Kisumu ambalo sasa hivi limekuwa la pili baada ya bunge la Siaya kupitisha mswada wa BBI. Ni taarifa ambayo imetufikia dakika chache zilizopita ambapo kaunti ya Kisumu imekuwa ya pili kupitisha mswada wa BBI baada ya kaunti ya Siaya ambayo iliunga mkono mswada huo, na sasa hivi tunatarajia kwamba spika wa bunge hilo atakuwa akimjulisha kwa kumwandikia spika wa bunge la taifa na lile la seneti kuambatana na uamuzi ambao wameuafikia. Tunajua kwamba kinara wa ODM Raila Odinga amekuwa akizuru kaunti za Nyanza ili kuweza kuwahamasisha kuhusu BBI na kuwashawishi kuweza kuunga mkono ripoti ama mswada wa BBI. Tutakueleza mengi zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Kwingineko ni kwamba miaka 6 baadaye hatimaye haki imemwangukia Jacqueline Mwende aliyegonga vichwa vya habari baada ya kupata majeraha ya uso na mikono yake yote miwili kukatwa na mumewe kaunti ya